Noeli Maongezi anafanya kazi ya ualimu katika shule ya sekondari Mgola iliyopo kata Lugenge, halmashauri ya mji Njombe, ikiwa ni mwaka wake wa 12 tangu aajiriwe.
Female genital mutilation. Very good. Kazi yangu kubwa pamoja na kufundisha masomo ya sanaa kama somo la Kiingereza, pamoja na kuwasaidia pia wanafunzi wa hapa shuleni.
Kila mzazi au mlezi anahitaji kumpeleka mwanaye shule hutafuta taarifa za shule yenye rekodi nzuri ya ufaulu. Jambo hili huwalazimu kundi kubwa la wazazi kufanya kila liwezekanalo ili mradi wapate nafasi katika shule pendwa.
Watoto hawa wanapokuja kuanza shule kidato cha kwanza kwa sekondari, ni lazima wawe wanapita hospitalini, wanachukuliwa vipimo ili vile vipimo vije kutusaidia kwenye taasisi kumtambua mtoto kwamba mtoto ana shida gani. Maana yake zikitokea kazi zozote, unajua kwa wakati huo mwalimu unasimama kama mlezi, unajua kwa changamoto hii na fomu inavyoonyesha, basi mtoto haruhusiwi kufanya kazi hii na hii anaruhusiwa. Lakini changamoto unayokutana nayo, unakuta baadhi ya wazazi sio waaminifu katika hilo. Wanaenda hospitali, wakienda hospitali mtoto hapimwi afya. Matokeo yake zile fomu huwa wanajaza nilu nilu nilu, ikimaanisha nini? Mtoto hana homa yoyote. Sasa inavyokuja kwenye taasisi kwetu sisi inakuwa changamoto, tunaamini mtoto hana tatizo lolote. Mwisho wa siku mtoto anapata shida, na endapo likitokea baya juu ya yule mtoto, mwalimu utaonekana wewe ndo mbaya zaidi, na kesi na lawama zote zitakuangukia wewe.
Mwalimu Maongezi anasema jamii imebadili mtindo wa malezi na baadhi ya wazazi na walezi wamekuwa wabinafsi kwa kushindwa kuwa na malezi shirikishi kati yao na walimu.
Tunahitaji kusaidiana walimu pamoja na wazazi, kwa sababu kuna changamoto zingine mzazi yeye ndo anafahamu za mtoto moja kwa moja. Kwa hiyo anavyotushirikisha sisi walezi, tunajua namna gani ya kumlea mtoto, iwe kitaaluma iwe kinidhamu.
Nje na kazi ya kufundisha masomo ya sanaa, katika muda wake wa ziada, Mwalimu Maongezi hutumia kuandaa muswada au kwa kimombo skripti za filamu na tamthilia.
Baadhi ya changamoto za taaluma yangu pasipo kuzisemea inaweza ikaleta shida, na mimi ni kama taaluma yangu, na hata mimi ninaweza nikapata shida kupitia taaluma yangu hiyo.
Anasema mchango wake katika mageuzi ya kupanda mbegu njema kwa wanafunzi haitoshi ukabaki katika shule anayofundisha. Amefanya jitihada kuandaa muswada na hatimaye kufanikiwa kurekodi filamu mahususi yenye lengo la kuwakumbusha wazazi kushirikiana na walimu kusaidia maendeleo ya walimu na wanafunzi.
Nilitamani siku moja nione mtu anaandika script kuhusiana swala zima la elimu, kwa sababu elimu ni msingi wa mambo yote. Kwa hiyo nilivyoona kimya, na mimi kwa sababu nina kipaji cha namna hiyo, ndipo iliponipelekea nishike kalamu nitunge tamthilia ya My Profession, ambayo hiyo imebeba dhamira kuu swala zima la elimu, kwa sababu elimu ndio msingi wa mambo yote.
Alichokiona Mwalimu Maongezi pia kimeonwa na uongozi wa shule.
Ukimuuliza mzazi, bwana, mbona kwenye fomu yako ulituandikia mtoto hayuko kwenye hii hali? Mzazi anaanza kutoa sababu za huku na kule, tuliogopa labda hamwezi kumpokea, bila kujua sababu ya ile fomu. Sio sisi kumkataa mwanafunzi, ile fomu inatupa sisi nafasi ya jinsi ya kuweza kuishi na yule mtoto awapo hapa.
Lakini wazazi, walezi pamoja na wanafunzi wenyewe wanasemaje? Nimezungumza na baadhi yao ambao wametoa maoni yao.
Wanasema mafiga matatu, maanake anakuwepo mwanafunzi mwenyewe, anakuwepo mzazi, afu na mwalimu. Kwa nafasi kubwa ambayo lazima wote hawa watatu wahusike kwenye malezi.
Wanatakiwa kufuatilia ili kuweza kuwasaidia watoto wao kuweza kupata elimu zaidi, hata kama mzazi mwenyewe hajasoma.
Mzazi akimwambia mwalimu kwamba huyu mwanangu ana tabia 1 2 3, mwalimu anaweza kumfanya huyu mtoto akabadilika.
Pamoja na shauku ya Mwalimu Maongezi kutaka maboresho katika malezi ya mwanafunzi, vile vile anapinga ukatili wa kijinsia huku akihamasisha maendeleo ya jamii. Emmanuel Kalemba, Habari Weekend, Njombe.